I have no doubt in my mind Ruto is going to be a one-term president. I can assure you. The people of Kenya are going to put a stop to this very terrible experiment they got themselves into in 2022. Na nawaambia, nawahakikishia, kwa sababu kila Mkenya ameona kazi imeshinda hawa watu. Hata wao wenyewe wanakubali kazi imewashinda. Ukisikia kule Central Kenya wanasema sasa wanataka kubadilisha kikosi. Game haijafika minute 20, wanataka kupiga substitution mchezaji wao. Wanasema huyu Gachagua, wameelewa kwa nini baba anamuita Gachagua. Kwa sababu amekuwa mzigo kwao pia. Wanasema sasa wajaribu Ndindi Nyoro ama sijui walete Waiguru kwa sababu kitumbua kimeingia mchanga. Hawa jamaa sisi tunawaambia, for as long as we get the IEBC right, I can assure you hawa watu wanaenda nyumbani. Walete Ndindi, walete Waiguru ama walete nani. Wanaenda wapi? Nyumbani.
Tumeona kwa sababu jinsi ambavyo nchi ilivyo, uchumi ulivyosambaratika. Hata wale wa Kenya Kwanza wenyewe wamefika mahali wanaona lazima wabadilishe mfumo, lazima wabadilishe tikiti yao ya 2027. Wanasema kitu kikioza, hata kama ni chako utajua kimeoza. Wale watu wa Central Kenya, watu wa mlima wenyewe wametuambia huyu Gachagua mlikuwa mnasema ameoza, na sisi imetufikia huo uvundo wake. Wanasema kama wataingia na Gachagua kwa uchaguzi wataanguka. Wameanza kujaribu, wanasema oh, sijui Ndindi Nyoro, sijui mara wapatie Waiguru. Sisi tunawaambia samaki akioza anaanza kuozea wapi? Hey, shida ya serikali ya Kenya Kwanza ni Ruto mwenyewe. Mumpe Gachagua, mumpe Ndindi Nyoro, kichapo cha wananchi cha 2027 kiko assured 100%. Hawa jamaa wanaenda nyumbani. Na tuliwaambia huyu jamaa ni mkabila. Eh? Huyu ndugu yetu Gachagua ni mkabila. Wakasema oh, nyinyi mnaingilia watu wa Mlima Kenya sijui nini. Alipokuwa akizungumza mambo ya shares, akasema Kilifi hamuna share. Nyinyi hamuna share kwa hiyo serikali. Kazi zikitangazwa wana Kilifi wanawekwa kando. Walimchagua jamaa moja akakuwa spika, akaenda hivyo. Sasa wanasema Kilifi mko sawa kwa sababu mko na spika. Hapa mafuta mnauziwa pesa ngapi? Mnapata discount ya paa hapa. Unga mnaandikiwa mfuko wa paa, mnanunua pesa kidogo. Kwa hivyo yeye alijipatia nafasi yeye mwenyewe akaenda. Lakini Wakenya kule Mlima Kenya wenyewe wamesema huyu Gachagua hata yeye ni mbaya, kwa sababu ukimzoesha kumlisha mamba watoto wa wenzako, siku ile atamaliza atakula nani? Wao. Hata huko Mount Kenya ameanza kusema watu wa Murang'a hawana shares. Anasema watu ya Kiambu hawana shares. Sasa yeye wa Nyeri tu ndio mwenye serikali, na ndio maana mnasikia hiyo kelele inatokea. Kwa hivyo sisi tujipange tu, mambo yataenda mzuri. Wangapi wanaamini iwapo tutatia bidii, tukosoe makosa yetu na tuweze kuendelea mbele, tutanyakua uchaguzi wa 2027? Munionyeshe kwa mkono, muonyeshe baba ya kwamba mko tayari kwenda mbele. Asante sana. Wacha nimkaribishe seneta wenu ambaye ni bosi wangu ndani ya Senate, Mheshimiwa Stewart Madzayo. Utaniamshia naibu wa gavana ambaye atatukaribishia Mheshimiwa Mung'aro. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana.